Minong'ono inapoendelea kujitokeza kuhusu kumbandua naibu wa rais kutoka ofisini,
That is an affront towards the mountain, and it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on.
Naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumza kwa lugha ya Kikuyu amedai kuwa hamna vita vilivyoko nchini na ilivyo kama kawaida watu huwa wanazozana, akiongeza kuwa kila kiongozi anapaswa kutulia kwani shoka zikiwa kwenye kikapu kimoja huwa zinagongana.
Koguo rĩ, atongoria, kei tũhorere, maũndũ maya mũtikamakue na ũritũ mũno, gũtirĩ mbara ĩkuo. Maũndũ ma bũrũri marĩikaraga ũguo andũ magĩthogothanaga kidogo, tondũ mathanwa marĩ gĩkabu kĩmwe ithe to nginya marĩkũgonagia.
Kumekuwa na madai kuwa baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza walikutana kupanga mikakati ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, madai ambayo yameibuliwa na baadhi ya viongozi, japo baadhi yao wakiahidi kuhakikisha kuwa hawatakubali mswada wowote kama ule wa kumbandua Gachagua.
Ithuĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ kũrĩa mbunge, angĩkorwo kwĩna maũndũ ta macio marerwo mangĩkorwo me ngathĩti-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo kuo na tũtikinyĩtie ũrimũ hau. Ngai atũrathime, tũcoke tũrekererie kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atwete thĩinĩ wa Nyeri County.
Kando na hayo, Gachagua ameitaka idara ya usalama kukabiliana na wale wanaodaiwa kuwa wanafadhili maandamano ya ufujaji wa mali ya umma katika eneo la Karatina. Usemi wa Gachagua unajia wakati ambao viongozi wanaofanya kazi katika afisi yake walichunguzwa na maafisa wa DCI kwa madai ya kuhusishwa na kufadhili maandamano yaliyoendelea nchini.
But County Commissioner, I have a concern the people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Hatuwezi kubali. Every week iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, mnawafukuza, mnaishia hapo, mnarudi next week, mnafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatwa wapelekwe kotini.